Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazaq Amir.
Imani ya mtu kuliko kingine. Kumbuka kwamba Nabii Khidri alayhi salam alimuua kijana kwa sababu ya kulinda nini? Imani za wazazi wake wawili, baba na mama. Ikawa kumsacrifice mtoto ni bora kuwalinda wazazi wabaki, kwa sababu wanampenda sana yule mtoto na angeweza kuwapeleka nje ya maadili na nje ya imani. Ina maana kwamba kunyimwa na Mungu wewe mali, inawezekana kabisa kuna hikma kubwa ya kukupenda wewe, kwa sababu ulivyo utatokomea, na yule anayetokomea hajui pia kwamba atatokomea. Umeelewana? Yaani yule ambaye akizipata atatokomea, mara nyingine hajui kama atatokomea akipewa. Yeye huamini kwamba nikipewa mimi nusu nitajenga msikiti na nusu nitafanya hivi, nitabakiwa na nusu. Lakini akishazipokea anaanza kusema kwamba nusu mbona nyingi, theluthi sinatosha, theluthi mbona nyingi, ushiri yake sinatosha, yani 1/10 sinatosha. Na ndivyo mwanadamu alivyokuwa. Innal insana la yatgha an raahu istaghna. Kwa hivyo naomba tuelewane kwamba Mungu anagawa kwa hikma, na hikma yake anaijua mwenyewe katika ilmu al-ghaib, sisi hatuijui. Na ni kweli anatoa kwa amtakaye, lakini hataki katika matakwa yake ila kwa hikma. Mpaka tumeelewana. Lakini hatoi kwa atakayempa ila baada ya kufanya jitihada za kupata. Yani hupewi tu kwa sababu umepewa, mpaka ufanye jitihada za kuziendea. Mungu ndo anaweza kukupatia. Sisi tunasoma dua baada salati al-isha, la adri afi sahlin huwa am fi jabalin am fi ardhin am fi samai, am fi al-bahri am fi barrin am fi bahri wa ala yadi man, na nitapata kutoka kwa nani, wa min qibali nani, na zitatokea kwa nani. Lakini wewe unajua. Lakini wajibu wangu ni nini? Ni kwenda mbio kuzitafuta.